Hii ndiyo kauli inayomfanya Mtiga kulia na Diamond Platinum, ambapo Diamond Platinum mwaka 2020 aliweza kuandika maneno kwamba kuua tu raundi hii unaua kwa kweli, ila tu mi kauli yangu ile ile, tunasubiria tu na wewe ukasimulie storybook mbili tatu na kusifiwa, uanze kuvuta bangi, pombe, kuwavimbia wenzio, kutujia ofisini muda unaojisikia na maneno ya kashfa kuwa bali wewe hakuna the storybook, maana vijana bwana wanawafahamu nyie. Ambapo kauli hii kwa mjibu wa Mtiga Abdalla aliweza kudai kwamba imeweza kumfungia milango ya mafanikio kwa kuwa wengi wanadai hayo anayefanya basi ndiyo ilivyo. Katika siku ya kuzaliwa Diamond Platinum, Mtiga Abdalla anasema happy birthday boss Diamond Platinum. Sheikh Mansuri, naomba nitumie siku yako ya kuzaliwa kukuambia kwa maneno uliowahi kuyasema mwaka 2020 yamekuwa yakinirudisha sana nyuma na kunifungia milango. Kila mlango ninaojaribu kufungua inashindikana. Taswira ulionijengea imekuwa ni kikwazo kikubwa sana kwenye maisha yangu ya utangazaji, ukizingatia bado ni kijana na nyuma yangu kuna watu wengi wanaonitegemea. Mtiga anaendelea, binafsi ninaelewa kwa nini ulifanya vile, na ndiyo maana sikujitokeza kujibu wala kujitetea hata pale online media waliponitafuta. Najua kuwa nilitumika kama daraja ili wenzangu apate nafasi, lakini ukweli ni kuwa wewe ni msanii mkubwa na unafuatiliwa na watu wengi sana, so neno lako bila ya kutarajia linaweza kumuathiri mwingine. Mtiga anaendelea kwa kudai kwamba uliongea maneno ya uongo ili tu watu wampokee Jamali. Najua ulifanya makusudi cause nilikuwa najua kila kitu kinachoendelea, lakini watu wa nje hawajui hilo, wanaamini maneno yako yametumika sana kunizibia njia yangu ya riziki. Aliweza kuzungumza Mtiga Abdalla, ambapo Mtiga Abdalla yeye alikuwa ndio mtu wa kwanza kuweza kukiongoza kipindi cha The Storybook kinachoruka Wasafi TV, ambapo kwa mwaka ule 2020 aliweza kuondoka kunako kituo hicho na Diamond kuweza kushusha maneno kama hayo kudai kwamba bwana mdogo anavimba, lakini pia ameshalewa sifa kwa kudai kwamba bila yeye The Storybook hakuna.